Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, kama upo Tanzania, Kenya, Burundi na Rwanda, United States of America, au upo pale Zambia ambapo Stars imetoka kucheza na Chipolopolo, basi mimi nikwambie tu kwamba karibu sana. Hii ni sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani, na hii leo taarifa iliyonayo ni kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, miamba wa Kariakoo, ambao kwa hivi sasa ndani kweli na inaonekana kama Simba hakukaliki. Kuna namna ambavyo Simba wanaoneshana umwamba mara baada ya kuwa Salim Abdalla Try Again amejiuzulu nafasi yake ya wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports. Hatimaye Mohamed Dewji aka Mo amekuja kusema jambo. Kabla sijakwambia ni kipi ambacho amekisema, basi ili unazipata taarifa zetu kwa wakati, basi bonyeza neno subscribe kwa kutasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa Mohamed Dewji Mo ambaye ni tajiri na mwekezaji ndani ya Simba Sports ameweka wazi kwamba sasa umefika wakati wa yeye kuibadilisha Simba Sports na kuirudisha kwenye ubora unaotakiwa. Na Mohamed Dewji amesema kwamba amesikia maneno ya watu wengi wakizungumza kwamba hatoe fedha na vitu kama hivyo, lakini yeye anachojua ni kwamba pesa ndani ya Simba Sports na pesa kwake sio tatizo, bali tatizo lilikuwa sehemu nyingine kabisa ambayo yeye anahitaji kuifanyia kazi. Maana yake ni kwamba Mohamed Dewji anakuja kukamata nafasi iliyoachwa na Try Again ndani ya Simba pale kwenye wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club, kwa maelezo ambayo Try Again aliyatoa na kumwomba Mohamed Dewji kufanya hivyo, na yeye Dewji akakubali kwamba atafanya hivyo, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba Simba inapata nguvu zaidi. Wakati anajiuzuru, Try Again alizungumza vitu mbalimbali, lakini moja kati ya kitu ambacho alizungumza ni pamoja na kwamba ndani ya Simba Sports Club kumekuwa na usaliti hata kwa wachezaji. Ndani ya Simba Sports Club kuna wachezaji ambao wamesajiliwa kwa fedha nyingi sana, lakini mwisho wa siku wamekuwa ni wasaliti. Kitu ambacho wanakuwa wanakitoa uwanjani sio kile kinachofanana na thamani ya fedha yao. Lakini vile vile alieleza wazi kwamba yeye atabaki kuwa mwana Simba na anaipenda sana Simba Sports Club, na hata hivyo bado yupo ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hawezi kuiacha Simba, na kitendo cha yeye kujiuzuru sio kwamba ameshindwa kuiongoza Simba, bali ni katika kuwajibika tu na kuacha wengine waje wafanye mambo mengine mazuri zaidi, waje waendeleze sehemu ambayo wao waliishia pamoja na wenzake. Na huu ni mwendelezo wa pressure ambayo ipo ndani ya Simba Sports, ambayo kwa hivi sasa inatajwa kwamba kama wasipokaa tayari au wasipokaa vizuri na kusuluhisha migogoro yao msimu ujao, basi inaweza kuwa ni kazi kwao, yani kazi inaweza kuwa ngumu, kitu ambacho Mohamed Dewji amehakikishia wana Simba kwamba anakuja kufanyia kazi na anahakikisha Simba inarudi kwenye ubora. Kipi Dewji atakifanya, kipi anakuja kukifanya vile vile, analeta watu gani? Kupitia hapa hapa Umela Media, ripoti zote utazipata mtazamaji.